Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mashallah, kile kidarasa chetu cha kumezeshana kwa ajili ya kumtangaza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nipo na hawa ndugu zangu leo wamekuja, mashallah, tumelianza darasa rasmi na leo tulikuwa tunasoma tauhidi, maana ya kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawa vijana ambao tunawapika kwa ajili ya kwenda kufanya dawa sasa katika sehemu mbalimbali. Huyu ni msomaji, anaweza akatoka mawili matatu katika kusoma. Tupe kipande kimoja bwana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, nimefurahi kabla kutoa neno kidogo la miongoni mwa aya za Biblia, lakini nimefurahi kukutana na Shekhe, darasa limeenda salama salimini, alhamdulillah wal minna, Allah muhifadhi kila la khair. Lakini Shekhe, mimi nasikitika kitu kimoja, Bwana Yesu anayemuita Bwana Yesu, nabii wetu Isa bana, huyo alikuwa ni fundi seremala, mtoto wa watu mbichi kabisa. Lipo andiko linasema, nikumbushe, fundi seremala linasemaje?
6:3 Marko.
6:3 Marko inasema huyu si fundi seremala, mwanaye na Mariamu, nduguye na Yakobo na Yose na Yuda na Simoni.
Ndio. Allahu Akbar. Unaona mambo yamekuwa matamu haya. Sasa huyu msomaji, mashallah.
Wapigie kidogo 17:3 Yohana. Wapigie kidogo
Msomaji huyu ambaye
Ama jengine Sheikh Shafi 17:3 Yohana isomeleza ukweli
mwambie kidogo 17:3 Yohana.
vipi?
na uzima wa milele ndio huu wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Upi? Nani? Na nini? Kisha umefanyaje? Kama yeye Mungu katumwa na nani? Yaani hili swali linasema uzima wa milele ndio huu, wakujue Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo.
Uliye
Swali, kama Yesu Mungu katumwa na nani?
na nani?
Hili swali dogo tu hili. Kwa hiyo nafurahi nipo karibu ndugu yangu. Huyu bwana wasomi wakubwa sana, ulikutana naye Morogoro kwenye harakati huko akiwa MC. Tuambie chochote ndugu yangu.
Mashallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa salam.
Wallahi ni furaha tu, hakuna maelezo zaidi ya kufurahi. Tumekutana na Sheikh Shafi hapa ofisini kwake na wallahi mapokezi ni mazuri. Allah subhanahu wa ta'ala amhifadhi na amlipe kila la kheri.
Amin.
Tumekaa naye kwa muda tuliojaliwa kuwafikishwa hapa na tumeanza alhamdulillah kuchukua madini, tunaokota okota. Allah atujalie wepesi vichwa vyenye kuweza kuchukua na atujalie tuwe wenye manufaa katika umma wa Kiislamu kwa ujumla. Allahumma amin.
Amin, amin, amin. Mashallah, nipo na ndugu yangu hapa. Huyu bwana TikTok ya leo kasema atanialika usiku. Kuna vichwa pale twende tukapambane navyo pale.
Mashallah.
Sasa mimi nataka na wewe useme chochote bwana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama alivyotangulia hapa shehe wangu Sheikh Shafi anasema kwamba leo usiku TikTok unafunguaga saa 3 usiku, wote mnakaribishwa. Ikifika saa 3 una search Young Said, utamkuta Sheikh Shafi pale yupo live. Tutashirikiana katika majambo yetu yale ambayo tunaendelezaga kuwahubiria ndugu zetu hawa wa upande wa pili, waachane na dini sio ya haki, kuja kwenye dini ya haki ambayo Mwenyezi Mungu ameridhia na ameifanya kuwa Uislamu uwe ndio dini. Na mimi sina mengi ya kusema, japo nataka niseme kwamba darasa la leo nimefurahia sana.
Mashallah.
Tumeanza darasa rasmi na tukiendelea hivi hivi jinsi alivyotufundisha, ndani ya miezi 3 hamna Mkristo, pasta, padri yoyote anayeweza kusimama na sisi akashinda.
Takbir.
Allahu Akbar. Kwa sababu
Huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil liyudhhirahu ala dini kulli karihal. Basi Uislamu unashinda siku zote.
yani anafundisha kwa njia nyepesi. Yani leo peke yake leo nimemeza vitu kama sio chini ya 20. Vitu sio chini ya 20. Mimi si mnaniona mimi mkali TikTok kidogo, wewe mkali mazingo ya pili, lakini leo nimekutana na vitu vipya sio chini ya 20. Nipo na mkongwe.
Asante wala asante sana. Allah afanye wepesi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.